Kitabu cha Mathayo, Mathayo sura ya 28 ule mstari wa kwanza. Nitapita na ule 27, lakini mtumishi anisomee ile 28 mstari wa kwanza, alafu twende tukasikilize Injili.
Amen. Nasoma kama ilivyoandikwa. Hata sabato ilipokwisha, ikipumzuka, ikipambazuka, siku ya kwanza ya juma, Mariam Magdalene na Mariam yule wa pili walikwenda kulitazama kaburi. Mstari wa pili anasema, natazama, palikuwa na tetemeko kubwa la nchi, kwa sababu malaika wa Bwana alishuka kutoka mbinguni, akaja akaliviringisha lile jiwe, akalikalia. Na sura yake ilikuwa kama umeme, na mavazi yake meupe kama theluji. Mstari wa 4, na kwa kumwogopa wale walinzi wakatetemeka, wakawa kama wafu. Amen.
Watu wa Mungu, ni siku nyingine nzuri. Mwambie jirani yako siku nzuri. Tumesoma mahali panasema, pameanzia kueleza Mariamu na ndugu yake wakiwa wanaelekea kaburini, na Biblia inasema wakati wakiwa wanaelekea kaburini, kwenye injili zingine inasema wakawaza, ni nani atakayetuondolea lile jiwe? Maanake walijua lile jiwe ni zito na liliwekwa pale juu ya kaburi. Lakini wakati wakiwa njiani, inajulikana ilikuwa wakati kidogo kuna ashiria kukucha. Sasa kule kaburini, jambo la kwanza kusoma ile 27 inaonyesha ya kwamba Yesu wakati yuko kaburi, kabla Yesu wakati anazikwa, kuna siku ilipofika siku ya Jumamosi, watu walimwendea Pilato wakamwambia, wazee wa baraza na wengine wakamwambia, Bwana, tunaomba. Yule mjanja kabla hajafa alisema jambo hili ya kwamba siku ya tatu atafufuka. Agiza askari wakalinde kaburi. Na Pilato akawaambia, askari mnao? Wakasema ndio tunao. Akasema waambie waende askari. Biblia inasema wakachukua askari wao wakaenda wakalilinda kaburi, wakaweka jiwe lile kubwa kama lilivyowekwa, wakagongwa na muhuri. Ukisoma ishara ya muhuri ni kwamba ile sheria huwa haibadiliki. Manake wamezamiria kama kitabu kule cha Danieli, wakasema sheria ya Wamedi na Wajemi haiwezi kufanya nini? Kubadilika. Wakalinda kaburi usiku kucha. Wakati wako kulinda lile kaburi, Biblia haijaandika walikuwa walinzi wangapi, lakini ninaamini walinzi walikuwa ni wengi sana, wakijaribu kuhakikisha usalama kwenye kaburi unakuwepo. Unajua kuna vitu vya ajabu unaweza ukajiuliza hata ukiwa na akili ndogo. Yesu amekufa, wao wanawahofia kina Petro watamwiba Yesu, lakini wao wanalinda kaburi. Hawakujua kama wanatoa heshima kwa mfalme kumlinda. Mfalme alikuwa amelala, akawaamuru, ingawa amelala, mamlaka inatenda kazi. Akawaamuru, nendeni mkalinde kaburi langu. Wakaenda watumwa kulinda kaburi la mfalme ingawa yuko kaburini. Wakalala macho wakilinda kaburi la mfalme. Na Yesu alikuwa anataka ushahidi. Yesu hajawahi fanya jambo lolote pasipo ushahidi. Alitaka wawepo watu watakaoshuhudia sana fufuka, na watu wakawepo. Nisikilize, soma habari zote za Yesu. Alikusanya watu kwenye Bethlehemu ya Uyahudi, ikaonekana watu wanatakiwa kuhesabiwa, lakini ilikuwa ni habari ya kukusanya watu wajue kuna mtu anazaliwa. Alikusanya watu siku ya kufa, wakusanyiko makutaniko makubwa, ili wajue kuna mtu anakufa leo. Aliwapeleka watu kaburini ili walinde kaburi, ili wajue kuna mtu amefufuka leo. Kwa hiyo kila tukio alikusanya watu ili ajitwalie heshima ya kwamba tumeshuhudia wenyewe ya kwamba amefufuka. Sasa ilipofika asubuhi, hotemere hwilongo kinga anasema, ninyi sijui mnasemaje, kunaanzaga kuwa kwekundu kule, sijui kwa lugha yenu unazungumziaje hiyo. Saa hiyo Biblia inasema malaika kutoka mbinguni alikuja akashuka. Walinzi wamekaa wanapiga stori, na inaonyesha walikuwa wamesimama na bunduki. Kwa maelezo ya huo mstari, Haionyeshi kabisa kama wale walinzi walikuwa wamelala. Inaonyesha walinzi walikuwa macho, jambo la kwanza, lakini jambo la pili walikuwa wamesimama. Na Yesu alipokuwa yuko kaburini, wale malaika walipokuwa wakishuka, Biblia inaniambia ya kwamba wakaliondoa lile jiwe. Wakati wanaliondoa lile jiwe, kuna tukio moja lilitokea, tetemeko la ardhi lilitokea. Na lile tetemeko lilipotokea, walinzi wakavaibrate kidogo. Saa hiyo jua linataka kuchomoza. Wakati linataka kuchomoza, walinzi wamebaki wamesimama, wamekesha, wamekuwa na macho mekundu. Kama zamani zikana walipiga kahawa ili macho yakae vizuri. Lazima kukesha, wakisha wanalinda. Saa hiyo wanaendelea kulinda, wakakuta tikisiko linatokea, miamba inaanza kutikisika, ardhi inaanza kutetemeka, hali inaanza kubadilika, wakaweka mguu pande. Siku moja na mimi nimewahi weka mguu pande. Unajua hakuna vita ya mguu sawa. Siku moja nilikuwa sehemu moja inaitwa Udinde. Udinde nilienda kuhubiri injili kule miaka ya zamani kama 2008 2009. Sasa wakati nimeenda kuhubiri injili, tukaenda kushuhudia mtaa kwa mtaa, nyumba kwa nyumba, mtu kwa mtu, mlango kwa mlango. Wakati tupo kushuhudia, niliwaambia wenzangu, nikamwambia ukiona mmoja anashuhudia inapaswa wengine muwe mnaomba. Saa hiyo tunashuhudia, mimi nikawa kiongozi wa hicho kikosi na nilikuwa mwenyewe ndio nahubiri mkutano jioni. Nikaanza kushuhudia, niliwakuta wazee wangapi? Wawili. Wale wazee wawili nakwambia kukaa mguu pande, sijasahau mada. Wale wazee wawili nikaanza kushuhudia, walikuwa wametagia mezani. Wakati nimeanza kushuhudia, nikaanza kuona mwili unafanya nini? Unaanza kuyumba. Hii nini tena? Mwili unaanza kuyumba. Nikaweka mguu pande kuupa mwili balance. Hata mahakamani unahitaji usikisimama, wanasema kuna namna ya kuweka mikono ili usionekane unafanya nini, usije ukaonekana mwongo. Sasa nimeweka mguu pande, naendelea kumshuhudia yule mzee. Kijana mmoja wa rika ya wastani alikuwa akinisikiliza sana, lakini mzee mmoja alikuwa ameinama sana. Wakati yule mzee ameinama, mimi sielewi, huku naomba na wenzangu akagundua kwamba hapa kuna hali mbaya. Naendelea kuomba huku nashuhudia, naendelea kuomba huku nashuhudia. Baadaye alitokeza mzee mmoja mwembamba mrefu takriban na miaka kama 70 na kitu au 80. Akaja anavuta naye tumbaku yake. Wala mimi yule mzee sikumsemesha, naendelea kushuhudia. Watatu wameongezeka. Vita ni vya Bwana. Bwana atapigana, sisi tutanyamaza kimya. Wakati naendelea kushuhudia, naendelea kushuhudia, naendelea kushuhudia, nguvu za Mungu zikashuka. Mzee aliyeinama kumbe alikuwa anapima, akazidiwa. Alipozidiwa yule mzee, hali ikawa mbaya. Kabla hali alikuwa mbaya, akapiga simu ya kichawi ili mwenzake aje amsaidie. Mwenzake alipofika akaona hiki ndio kisiki cha mpingo. Akaanza kuniambia, bwana, sisi tunasali ile dini unaifahamu ile iko huko wapi mbali hiyo. Akataja ile dini yao kubwa ndio iliyotawala kule. Akasema sisi, nikamwambia subiri habari ya dini na hubiri habari ya kuokoka. Nikamgeukia na yeye, nilipomgeukia akaona huu moto wa sita uweza. Yule mzee akainua mikono miwili juu akasema, mchungaji, naomba unisamehe, naomba tafadhali mchungaji, mwenzangu asija kafa, huyu hapa amezidiwa mchungaji, tafadhali, tafadhali mchungaji, saidia mimi.
Hey, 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 hey.
Mimi nikapata nguvu. Najua usiombe huko vitani, adui yako ameanza kukueleza kwamba amezidiwa. Nikapata nguvu pale pale, nikaambia sasa leo mtajua ya kuwa mimi ni nani kwa jina la Bwana. Saa hiyo hiyo mzee ametupa sigara, mzee ameachana mambo ya dini, anaomba msamaha. Kijana, tunaomba tusaidie. Mwingine amejikuchata mpaka chini, naomba tafadhali Bwana, mwenzangu atakufa. Unajua usiombe kikakukamatia, lazima upate nguvu maradufu. Nikamwambia leo lazima nimmalize. Ninyi hamnifahamu mimi, mnajifanya wachawi. Wewe sio mchezo, ukiingia kwenye anga zetu tukakubainisha lazima wote moto. Pigie Yesu makofi aliye hai. Haleluya, mtu wa Mungu. Nikawabananisha wote wawili.
Wakaanza mzee anaomba msamaha maana yule apumui. Sasa sijui huruma ilitoka wapi mwa ile siku. Nikamhurumia, nikamwambia haya, inuka, nenda usirudie tena. Waliomba msamaha. Kumbuka 2008 mfulana. Alafu nimekamata wazee, wazee wamesalenda. Ndiyo jioni ya leo ninaleta habari za Yesu yule aliyefufuka, likaenda jiwe pembeni na malaika wakalikalia, ishara ya kwamba Yesu ameinuka. Walinzi wakaanguka, wakawa kama wafu. Ni jioni ya leo, mapepo yaliyokukamata wanaanguka kama wafu, magonjwa yaliyokukamata wanaanguka kama wafu, mateso yaliyokukamata wanaanguka kama wafu, na wewe utainuka. Sikiliza mtu wa Mungu, hii ndio kazi ya Yesu aliye hai. Kazi ya Yesu kufufuka ni kuhakikisha ya kwamba anaondoa jiwe, anaondoa msiba, anaondoa mauti, anaondoa ugonjwa, anaondoa laana, wachawi pembeni, wizi pembeni, shida pembeni, maana amefufuka. Piga kelele kwa Bwana aliye hai. Ndio kazi ya kufufuka. Maana alipofufuka, nisikilize, wale walinzi wakaanguka. Kila kazi ya shetani ina walinzi pembeni, na jioni ya leo tunapiga walinzi ili tukuinue wewe. Tunakemea walinzi ili wewe uinuke hapo kwa jina la Yesu aliye hai. Ndoa yako imeharibika, kuna kapepo kamekaa hapo, toka kwa jina la Yesu aliye hai, na ndoa ikarejee kama ilivyokuwa mwanzo. Mwambie irejee. Ndio, kuna vipepo vinashikilia pembeni, vingine vimekaa kwenye mabega, vingine kwenye masikio. Tunawashukia kwa damu ya Yesu aliye hai. Maana malaika alishuka, malaika aliposhuka hakuna mlinzi, hakuna bunduki, hakuna nani, hakuna Herode, wote pembeni wakaanguka kifudifudi, wanahemea hapo chini, wanapumulia hapo chini. Yesu anainuka taratibu, anapiga taratibu, hana shida. Wachawi watalala, waganga watalala, Yesu atainuliwa jioni ya leo. Yes, lazima wachawi tuwapige benchi kwenye hili anga jioni ya leo, ili wajue Yesu ni Bwana, ili wajue Yesu ni mfalme, ili wajue Yesu ni Mwokozi, ili wajue Yesu anaokoa. Maana waliweka jiwe wakajua hatafufuke. Wameweka jiwe kwenye ndoa, wameweka jiwe kwenye biashara, wameweka jiwe kwenye huduma. Jioni ya leo jiwe liondoke, jiwe liondoke, jiwe liondoke, jiwe liondoke, na tuinuke kwa jina la Yesu aliye hai. Yes, watapigana lakini hawatashinda. Sisi ni washindi asubuhi, sisi ni washindi mchana, sisi ni washindi jioni. Ingawa tunatembea huku tumeinama, lakini tunauweza katika Mungu, lakini tuna nguvu katika Bwana. Tunapoonekana dhaifu ndipo tunapokuwa hodari. Enyi waganga achia, enyi wachawi achia, achia biashara, achia hiyo ndoa, achia mashamba, achia maduka, achia kanisa, achia madhabahu, piga kelele. Haleluya, haleluya. Lazima waachie. Haiwezekani wewe unauma kila siku, magari yamejaa barabarani hapo, la kwako hata moja alipo. Lazima wewe unajiuliza yote haya, ukikaa pale chini si mtaita wapi? Yanashuka yanapanda. Oh, rapasakanda rabasika. Shetani achia kwa damu ya Yesu. Kanisa limekuwa kama kirabuni, yaani haijulikani ili kanisa, hiki kilabu, ili dangulo, hii nyumba ya waganga. Lakini tunamwambia shetani, kanisa ataachia, injili ataachia, watu wataachia, watoto wataachia, ndoa ataachia, uchumi ataachia, elimu ataachia. Tutainuka kwa jina la Yesu. Watu wamesoma, watu wamesoma, alafu yeye ameshikilia vyeti. Watu wanajitahidi, amepiga kadigiri kake, tena familia maskini, alafu shetani amemwacha soma soma, amesoma akaenda akashika kwenye cheti.
Kipeleka cheti wanapiga pembeni. Kama utafikiri na wewe la saba la zamani au la nne, tena bora la saba wana hela. Sasa shetani alichofanya, nashikilia cheti. Sijui umeoa mke anashikilia hazai. Panapo majira kama haya ambayo uzai, mwakani utakuwa na mtoto. Tena usiwe na shaka kwa damu ya Yesu aliye hai. Hii ni sauti ya mtu aliye nyikani. Lazima adui apate kuachia, ajue Mungu ndiye hai, Mungu ni mkuu. Mungu hafananishwi na jambo lolote. Mungu hafananishwi na waganga. Mungu hafananishwi na wachawi. Mungu hafananishwi na mafumo. Mungu hafananishwi na kitu chochote. Yeye atabaki kuwa Bwana, yeye atabaki kuwa Mwokozi, yeye atabaki kuwa mshindi, atabaki na uwezo wake. Hata wangempinga, yeye Bwana apingike. Kwa jina la Yesu aliye hai, hilo tumbo linalokusumbua, aondoa jiwe kwenye tumbo, ondoa jiwe kwenye akili, ondoa jiwe kwenye ufahamu, ondoa jiwe kwenye huduma. Unaimba we, huduma yako haikui. Toka jiwe kwa jina la Yesu. Tangu umeanza kufanya biashara, mtaji unafika 99. Ngoja nikusimulie. Kabla sijaokoka nilikuwa nafanya biashara chinga, nilikuwa chinga. Unafahamu chinga? Chinga nabeba bango. Nimewahi tembea kilomita 50. Wewe umewahi tembea kilomita 50 wewe? Sasa siku moja nilikutana na kiboko. Maana nilikuwa sijaokoka. Ninapomtaja Yesu namfahamu. Sasa yule bwana nilienda nikajumua, nilikuwa hapo napiga uchinga wa ndoo. Nikaenda nikajumua ndoo. Zile ndoo nikaanza kuuza. Nauza ndoo ya kwanza, nauza ndoo ya pili. Zilipoisha ndoo na mtaji umeisha. Yaani ninapomaliza ndoo baada ya kupata faida na mtaji umefanya nini? Umeisha. Sasa akaja Yesu aliyeniokoa. Yaani hapa hakuna kunyaga, hapa hakuna kuonja. Siku moja mzee mmoja alikuja dukani kwangu wakati nauza Lay's. Nani anaifahamu Lay's? Unaifahamu Lay's? Unaifahamu watu wa zamani. Akasema natafuta mafuta fulani hivi, akanielekeza, nikamwambia mzee kama, akasema kama haya, nikampa. Akachukua mafuta akanipa hela yake, nikaweka kwenye draw. Nimeweka hela yake kwenye draw, mzee akaendelea kupakaa. Nimetafuta sana. Roho Mtakatifu akasema bandika mkono kwenye hela chap. Na mimi nikapiga mkono kwenye draw. Mzee aliluka kama kichaa, kwani ni fire iliingia kwenye draw. Wakati anajaribu kunyaga akakutana na moto wa Yesu aliye hai. Tunayo damu ya Yesu aliye hai, tunao uwezo wa Bwana, tunazo nguvu za Bwana, tunalo jina la Yesu. Rebeshekerebosha. Yes. Mzee akapoteana, alijua ndo yule wa ndoa. Hii ni namba nyingine sahihi. Hapa ni jina la Yesu aliye hai, hapa ni uwezo wa Mungu aliye hai. Maana kaburi lilifunguka, akatupa mamlaka na uwezo. Potukenda kwa kidada, maana tulinave unyamaha pasiapa na kukukianya. Piga makelele kwa Yesu.
Ya. Tunatembea, tunaringa, maana tunaye Yesu, tuna uhakika. Amen.
Andarabasika. Maana usije ukafikiri kwa nini tuna nguvu. Anasema ajisifuye na ajisifu kwa sababu anamjua Bwana.
Bwana.
Tunajisifu kwa sababu ya Bwana, sio kwa sababu yetu, kwa ajili ya Bwana aliyefufuka, kwa ajili ya Bwana aliyetembea, kwa ajili ya Bwana anayeishi sasa milele na milele.
Ndio. Ndio. Na milele. Ndio.
Stori ya mwisho, ilikuwa na rafiki yangu mmoja hivi, kumbe ameanza kutumia dawa. Akaja kwangu, nina kaduka kwako Kalezi, nimetoka mbali, mafuta ya kupima kwenye koroboi, unayafahamu? Yale tunapima kwenye koroboi. Sasa unatakiwa unashangaa jamaa anapigeje suti alafu walikuwa anapima mafuta kwenye koroboi. Jibu weka ni Yesu. Yaani yote nayosema weka jibu Yesu.
Yes.
Nikisema 2 jumlisha 2 Yesu.
Yes.
Sijui ngapi Yesu.
Yes.
Sijui ngapi Yesu.
Yes.
Katika yeye tunashinda na zaidi ya kushinda.
Na zaidi ya kushinda.
Kwa yoyote nalosema wewe weka Yesu aliye hai.
Amen.
Nikisema hili sema Bwana amefanya.
Yesu.
Akanipa hela. Akanipa hela nimwekee. Nikainua bunda beriti ilikuwa la sabuni, nikaweka chini pale hela zake, nikamtunzia. Yule bwana akaja baada ya siku kadhaa, akaja kuchukua hela zake. Naenda kufunua hivi, hazipo.
Ngoma hiyo ikaanza.
Wamenyaga.
Kesi ilienda mpaka kwa mzee wangu. Huyu bwana hela zangu hataki kunilipa. Sasa hakujua mimi ni nani. Nikamwambia mzee, sikiliza. Huyu zile hela amechukua mwenyewe. Na hakuna aliyechukua, mimi nashinda mwenyewe. Mzee amechukua mwenyewe na arudisha, asiporudisha moto tawaka. Simlipi na zile lazima arudishe.
Ndio.
Atanijua mimi ni nani na ataelewa aliingiaje kwa duka yangu. Kama mlango zilikuwa ni hela zake, sasa najua hiki ni kinga kilichotolewa motoni. Haleluya.
Amen.
Sasa kesi imeenda, tukaachana. Tulipoachana akaondoka akarudi kwa mganga. Aliporudi kwa mganga, naona mganga umekosea. Hapo hakuna njia hapo. Hapo kuna damu ya Yesu aliye hai.
Yes, yes.
Hapo hao hawalogeki hao.
Yes, yes.
Hao wachukulii msukule hao.
Yes.
Hao wawindwi hao. Hao wanao damu ya msalaba.
Yes, yes.
Hao walishinda kifo na mauti. Hao ni watu waliofufuka.
Walisha.
Baada ya siku mbili nikafunua, hela zimerudi. Huyu ndiye Yesu ninayemtangaza aliye hai.
Wow.
Wewe unaniambiaje hapo? Unasemaje hapo? Yesu amefufuka. Yesu amefufuka. Haijalishi kuna shida kiasi gani. Jiwe jioni ya leo tunaliondoa. Hiyo shida tunaiondoa. Matatizo tunayaondoa. Magonjwa tunayaondoa. Ametupa mamlaka ya kukanyaga nge na nguvu zote za giza. Leo tunatupa uganga kuzimu. Leo tunatupa uchawi kuzimu.
Ya.
Leo tunatupa mapepo kuzimu.
Ya. Ya. Ya.
Tunainuka kwa jina la Yesu aliye hai.
Ya. Ndio. Ndio.
Wewe umefikiri mchezo? Yuko msalabani, miamba inapasuka, watu wanafufuka. Sasa kama ulizikwa, kama blaza pale amesema alifanya nini? Alizikwa mbuzi. Sasa huyo alizikwa mbuzi. Nilikutana na mwingine kamsamba, alizikwa yeye kaburini. Akalipozikwa kaburini hapo akafufuka. Alafu kuna mwingine aliyekuwa anakufa, nilikutana naye aliyekuwa anakufa siku 7, mke wake amechoka na maisha ya kufagia mafirifiri. Akakaa mtumishi anahubiri, akasema kuna mtu amechoka na hali anayoipitia. Yule mama akachomoka, niseme. Tukamwambia mama tulia, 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 tulia. Tulia kwanza, kuna hii pressure nyingine. Tulia kwanza, tulia. Tulia, tulia mama, tulia. Kwa ajili ya kwanza, mola mola.
Tulia, subiri kwanza.
Mama akatulia. Tukamwambia tutakutana pembeni. Kumuuliza mama anasema, saa hii nasema mume wangu anaaga anaenda Dubai. Hayuko Dubai, rafiki zake wote wanajua leo Mbwani. Yuko Dubai kutafuta mali, yuko ndani ameoza. Leo ni siku ya 5, zimebaki siku 2, nimechoka. Twende mchungaji, twende, twende kaangalie mchungaji. Tukamwambia tusije akabaki akashindwa kurudi, subiri arudi, subiri arudi.
Arudi kwanza.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Tunajua unapitia changamoto, lakini liko jina la Yesu ali hai.
Ndio.
Tunajua unapitia mabaya, lakini yuko Yesu aliyefufuka. Tunajua umechoka kwenye ndoa, lakini yuko Yesu aliyefufuka. Tunajua umechoka kwenye uchumi, lakini yuko Yesu aliyefufuka. Akikaa kwenye biashara, hapo hamuna kunyaga tena. Wakija wanaona Bwana wa majeshi amejaa kwenye draw, amejaa dukani.
Amesimama.
Oh, rapasaka. Hivi wachawi wanakasirika hapa, wanasema huyu bwana mdogo vipi? Huyu ni mtu aliyetoka kwa Bwana.
Sauti ya mtu aliye nyikani.
Yes. Yaani mimi kazi yangu macho yako yaone, alafu yaende kwa Bwana. Hao wanaonyaganyaga tangu umeanza kufanya biashara. Utaji na kuihula roho.
Taji ya ukuu.
Ibatele. Wamekukamata. Unatamani kuongezeka uongezeke. Unatamani kufanya hiki hiki. Ukilima na kashamba ndo mvua inanyesha, mahindi yanaharibika. Mwingine analima anapata. Sijui wananyaga mpaka mahindi. Wachawi hawana huruma. Kiboko yao ni jina la Yesu aliye hai.
Yes.
Hao ndio kiboko yao. Nimewahi lima viazi. Watu yani wale wenyewe wanaopanda na wenyewe ni wachawi, wanabeba udongo. Akamwambia weka hapa mtakufa sasa hivi. Maana anabeba udongo akaweka kwenye shamba lao ili wabebe viazi. Naambia wewe tulia, weka hapa, weka hapa. Hapa pengine kabebe huko.
Hapa ni shida nyingine, hapa ni habari nyingine, hapa ni mtaa mwingine. Ninamtangaza Yesu aliye hai.
Yes.
Ninamtangaza Yesu aliyefufuka, ambaye kaburi likafunuka, walinzi wakaanguka, wakakimbia mtaani, wakasema jamani, tuliyelinda amefufuka jamani.
Yes. Yes.
Na wewe leo watajua ya kwamba umempokea Yesu, umevikwa uweza, umevikwa nguvu, umevikwa mamlaka.
Yes. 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 Yes.
Wakija tena wanaona jitu linatisha. Kwa nini? Ni damu ya Yesu aliye hai.
Amen.
Wanaona umekuwa gubabe kwenye ulimwengu wa kiroho. Wanasema sio kutoka jana, naambia sio mimi naishi. Saa hizi ni Kristo anaishi ndani yangu. Saa hizi ni Yesu anaishi ndani yangu. Saa hizi ni nguvu za Roho zinaishi ndani yangu. Wacha mchezo wewe. Wakaenda mtaani wakapigwa hela kwamba semeni wamemwiba. Wakahongwa, wakahongwa. Sisi hatuongwi kwa injili Bwana. Sisi ndio wale walioshuhudia amefufuka, pamoja na kuongwa, lakini Yesu amefufuka.
Amefufuka.
Bado Yesu amefufuka. Haleluya, mtu wa Mungu.
Amen.
Lakini ajenda ni uwezo wa Yesu. Ajenda ni kuondoa jiwe. Ajenda ni kuondoa kilichokukandamiza. Ajenda ni kuondoa kilichokuzuia. Ni kukiambia leo naondoka, leo naondoka, leo naondoka. Ulinizuia jana, lakini leo naondoka. Alikuzuia juzi, lakini leo nasimama kwa jina la Yesu. Jana walikukandamiza, waambie leo ninainuka kwa jina la Yesu aliye hai. Sogea mtu wa Mungu, sogea niombe. Sogea niombe, sogea niombe. Sogea niombe. Unataka kukesha? Sogea, sogea, sogea mama niombe, sogea.
Tusimame watumishi wa Mungu, tusimame.
Simama, sogea niombe.
Alafu sogea mbele taratibu. Mtumishi wa Mungu, sogea. Mahali popote ulipo, sogea, sogea. Inua miguu yako mahali ulipo.
Tazama, wewe ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili.
Simama mahali ulipo. Ndio. Ndio.
Je, kuna neno gumu lolote
Sogea mtu wa Mungu, sogea, sogea, sogea.
usilo liweza?
Usipende kuonewa na ufalme wa giza. Sogea tuombe kwa ajili yako. Sogea niombe, sogea niombe.
Tazama, tazama, wewe ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili.
Umesikia ushuhuda wa baba yetu, umesikia neno la Mungu, sogea tuombe kwa ajili yako.
Je, kuna neno gumu lolote usilo liweza? Tazama, tazama, wewe ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gumu lolote
Siweza.
usilo liweza?
Funika macho tukaombe, funika macho tukaombe. Funika macho tukaombe, funika macho tukaombe. Kumbuka Yesu alipigwa kwa ajili yako. Yesu alikuwa mshindi. Sikiliza, Petro aliondoka akaenda kuvua samaki akakata tamaa. Lakini Yesu alipofufuka alipata nguvu mpya. Natamani Bwana akakurejeshe kwa upya tena. Funika macho niombe kwa ajili yako. Kuna jambo jipya Bwana anataka fanye. Kuna mahali adui amekukandamiza kwa muda mrefu na ameachilia mapepo ya kusimamia. Sikiliza, hakuna shida ambao pepo alikai hapo kwa ajili ya kuisimamia. Lakini jioni ya leo yuko Mungu aliye hai. Funika macho niombe kwa ajili yako. Tuondoe uhalali wa mapepo, uhalali wa wachawi, uhalali wa majini juu ya maisha yako, uhalali wa mateso na maumivu juu ya maisha yako. Yuko Mungu aliye hai, yuko Mungu aliye hai. Yuko Mungu aliye hai, yuko Mungu aliye hai. Funika macho niombe kwa ajili yako. Bwana Yesu, ninakushukuru. Asante kwa ajili ya wakati huu. Asante kwa ajili ya saa hii. Asante kwa ajili ya neema yako. Najua kuna malaika wako aliyeshuka saa ile na akaliondoa lile jiwe na akaliviringisha na akalikalia. Na ninaomba huyo malaika ashuke saa hii kwa ajili ya watu wako walioko hapa, maana kila mmoja hapa ako na shida yake. Na mimi ninakualika Jehova katika jina la Yesu Kristo aliye hai, akaviringisha hiyo mateso, akaviringisha hizo shida, akaviringisha hiyo huzuni, akaviringisha huo msiba, apate kukalia mateso ya watu, na watu akainuke leo wakiwa washindi na zaidi ya kushinda, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu. Shetani achia nafsi za watu hawa. Shetani achia nafsi za watu hawa. Shetani achia roho za watu hawa.